Wakenya wakiukaribisha mwaka mpya wa 2023 wanakumbana na nyingi ya changamoto zikiwemo kumudu bei ya umeme nchini. Hii inajiri wakati kumekuwepo ripoti ya kupanda kwa bei ya umeme nchini kuanzia Januari mosi 2023 kwa asilimia 15 kutokana na kuondolewa kwa ruzuku iliyokuwepo. Rais William Ruto hata hivyo amepuzilia mbali ripoti hizi za kupanda kwa gharama ya umeme 2023.
To allay the fears that are being spread by people that there will be an increase in electricity costs, I want to assure the country that we removed subsidies in August. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills.
Ruto ambaye alijiunga na waumini wa kanisa la Siloam Ministry Bamburi, kaunti ya Mombasa kwa ajili ya ibada ya mwaka mpya, amesisitiza kuwa kubadilishwa kwa bei za umeme ndani ya miezi mitatu kutawahusisha Wakenya kuwafaa wananchi wenye mapato wastani.
We are conducting a whole review of tariffs of all our energy requirements. And in 3 months' time, we will have public consultation to ensure that we have tariffs that are sensitive to those at the with minimum earnings, to ensure that those at the bottom of the pyramid are not affected, and to ensure that we can support our manufacturers.
Kulingana na Rais Ruto, hatua hii itaendana na mfumo wake wa utawala wa bottom up, huku pia ukizingatia wasagaji.
All the subsidies that we removed in August, and we are going to ensure that our manufacturers, our value addition processors, and all Kenyans, including those on lifeline tariff, are taken into consideration as we review the tariffs going into the future.
Hata hivyo, Rais Ruto amedokeza kuwa baadhi ya ruzuku zilizowekwa na serikali ya Rais wa zamani Uhuru Kenyatta hazikuwa endelevu.
Contrary to the stories being peddled around that there will be job losses, there will be additional cost of living, those are just people who are speculators. Let me assure the country that we have already made the right decisions on ensuring that we have a predictable platform on how to run our economy.
Ruto aliongeza kuwa wameweka msingi ambao ungeiondoa Kenya kutoka katika utegemezi wa misaada ya kigeni na hata madeni ili kumiliki mapato.
We do not want to be bad people. We want to leave an inheritance for our children by building our country not on debt but on our taxes. Na nataka niwashukuru Wakenya wengi ambao wanalipa ushuru, hasa wale Wakenya wa kiwango ya chini, wote wanalipa ushuru bila kukwepa. Na mimi nataka niwahakikishie wale wengine wote, wawe ni wakubwa, wawe wanajulikana, wawe ni waheshimiwa, wawe ni wastahiki, wawe ni my excellency, wote pia watalipa ushuru.
Rais Ruto amempongeza Gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuondoa ushuru kwa maeneo ya dini.
The first promise that we made is it will no longer be an unwritten law that churches, mosques and any other place of worship, land rates should not be paid. We have now anchored it in law so that anyone anywhere can never ever try and do anything. Kwa hivyo ardhi ya kanisa, ya msikiti and any place of worship, it is now anchored in law. Your Excellency, nilikuwa nakwambia asubuhi ya kuwa tunajaribu kukusanya pesa hapa na pale, lakini ya Mungu tuachie Mungu. So hapo tumekubaliana and we've even put it in our finance bill.
Viongozi wetu wa dini, for the contribution they make, our spiritual leaders, our spiritual institutions, our religious institutions, they play a critical role in the development of our country, and we must Eliminate burdens of taxes on our religious institutions, and Governor, you have my support as you do that.
Akiwataka Wakenya kuendeleza zoezi la kupanda miti kote nchini.
Kwa sababu ya sisi kama binadamu kuharibu mazingira, mwaka huu wanyama wa pori, ndovu, mbweha na wengine ambao hawana hatia, mwaka huu walikufa kwa kiangazi kwa sababu ya shughuli zetu kama binadamu.
Tayari Gavana Abdulswamad Sharif Nassir amezindua mpango kwa jina Mombasa Yetu, mpango ambao utawapa ajira vijana kupanda miti na kutunza mazingira ya kaunti ya Mombasa.
Mombasa juzi tumeanza program tukachukua vijana 2000 katika kazi za mitaani, Mombasa Yangu program. Na ukaniambia gavana ya kwa kila kijana mmoja unayemchukua, the central government is matching one extra person, vijana waweze kupanda miti tuweze kuboresha mji wetu.
Hapa Mombasa hatuna miti ya kutosha. Nimetembea barabarani, miti ni chache sana. Na wasihi kila mmoja wetu, tafadhali panda miti 300 mwaka huu. Kila mmoja wetu. Nimekubaliana na gavana wenu ya kwamba yeye atatoa pesa sehemu na serikali ya kitaifa itatoa pesa sehemu, tuajiri vijana, jeshi kubwa hapa Mombasa watakaotusaidia kwa mambo ya mazingira na kupanda miti Mombasa, na tutafanya hivyo Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River na kila county katika taifa letu la Kenya, kwa sababu